Ya karibu mpenzi mtazamaji katika chaneli hii. Kama ni mara ya kwanza, basi hakikisha una subscribe. Ya matokeo ya Baraza la Mitihani ya Tanzania NECTA ya mwaka wa 2024 unaweza ukatumiwa moja kwa moja kwa njia ya message ama kwa njia ya SMS. Sasa unachotakiwa kufanya kwenye simu yako ya mkononi ili kuweza kutumiwa matokeo hayo moja kwa moja, utaingia kwenye sehemu ya kuandika namba na utapiga nyota 152*00#. Utapiga hiyo namba nyota 152 00#, na ukishapiga hiyo namba moja kwa moja itakuleta kwenye hii sehemu. Ukifika hapa utakuja kuchagua namba 8 ambayo utakuta imeandikwa endelea mbele, na ukishapiga hiyo namba utakuja pia namba 1, utabofya namba 1 ambayo ni elimu, na ukishapiga namba 1 moja kwa moja utakuja kubofya namba 2 ambapo pameandikwa NECTA ambalo ni Baraza la Mitihani la Tanzania, na ukishapiga hiyo NECTA utakuja pia kubofya namba 1 ambayo imeandikwa matokeo, na ukishafanya hivyo moja kwa moja utakuja kuchagua ni aina gani ya matokeo ambayo unataka kuyaangalia. Kama ni matokeo ya kidato cha 4 utakuja kubofya namba 1 ambayo imeandikwa CSEE. Ukishafanya hivyo utakuja sasa kuandika namba ya mtahiniwa. Sasa hiyo namba unatakiwa kuiandika kwenye format ifuatayo. Usikosee ili kuweza kutumiwa matokeo ya NECTA ya mwaka wa 2024. Utaandika kwa mfano, huu ni mfano, kwa mfano utaandika S na 5612, utaweka dash, alafu utaandika namba ya mtahiniwa ambayo labda ni 0027, utaweka dash na utamalizia na mwaka ambao ulifanyia mtihani wa kidato cha 4 2024. Kwa hiyo utafanya hivyo na utapiga ama utasend, na ukishafanya hivyo utakuja kuweka njia ya malipo. Kwa mfano kama ni M-Pesa ama ni salio la kawaida ni shilingi 100 tu, na ukishathibitisha moja kwa moja utapokea message, na hiyo message inatoka moja kwa moja kwenye Baraza la Mitihani la Tanzania. Utaifungua na moja kwa moja utaweza kuyaona hayo matokeo. Hiyo ndo jinsi ya kuweza kutumiwa matokeo kwa njia ya message. Kama hujanielewa, unaweza ukarudia video hii na utaweza kujua jinsi gani ya kutumiwa matokeo hayo kwa njia ya message. Usisahau kusubscribe channel yetu, hakikisha pia una like.